Uhai TV tumefunga safari hadi kufika hapa kwenye kata ya Isevya Bomba Mzinga. Kikubwa kilichotufikisha ikiwa leo tarehe 1 mwezi wa 8, kuna ufunguzi wa zahanati hii ya Iwe Nuru. Kikubwa ambacho kimetuleta, tunataka tufahamu ni huduma gani ambazo zinatolewa kwenye zahanati hii. Kwa ewe mkazi wa Tabora na viunga vyake kwa ujumla, basi kuna jambo zuri hapa kata ya Isevya, mtaa wa Bomba Mzinga, kwenye zahanati hii ya Iwe Nuru. Imefunguliwa leo rasmi, kuna huduma nyingi ambazo zinatolewa humu. Tutakwenda kuzifahamu ni huduma zipi. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kankara, nyuma ya kamera niko na GMT. Mtazamaji, sasa tumeingia ndani ya jengo hili hapa, zahanati hii, lakini tutakwenda moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya mkurugenzi ili tuweze kufahamu ni huduma zipi ambazo zinatolewa humu ndani na ofisi, nafasi za kiutawala pia zikoje. Na moja kwa moja tayari tunaelekea kwenye ofisi ya mkurugenzi ili tuweze kuzungumza naye tufahamu ni yapi makubwa ambayo yanapatikana kwenye zahanati hii ya Iwe Nuru. Na karibu mtazamaji, jione hapa tunaingia moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Dr. Deusdedit Cosmas Kanunu. Ni mkurugenzi wa Iwe Nuru Dispensary. Tumeanza leo tarehe 1 huduma zetu, na tunawakaribisha sana watu wote ambao wanajisikia kuhudumiwa pamoja nasi. Mimi niwakaribishe tu. Sisi ni zahanati, kwa hiyo huduma zote ambazo zinatakiwa zitolewe kwenye level ya zahanati tunazitoa. Na mimi niwakaribishe wananchi wale ambao wanahitaji huduma ambazo zinatolewa kwenye zahanati, basi waweze kufika Iwe Nuru, tutawahudumia kama kawaida, kama ambavyo wanahudumiwa katika maeneo mengine, na yawezekana tukahudumia kwa ubora zaidi.
Okay.
Ndio.
Lakini sisi tunataka tufahamu kwamba ni huduma zipi ambazo zinatolewa hapa kwenye zahanati yetu ya Iwe Nuru.
Kwanza kabisa tuna OPD. Kawaida kwenye zahanati lazima muwe na OPD, na kwenye OPD sasa kule kuna huduma mbalimbali. Lakini pia tuna sehemu ya kupumzisha wale ambao wanahitaji kufikia kwamba labda wapumzishwe, wanapumzishwa. Kwa level ya zahanati hizo ndo huduma tunazotoa. Na kwa hiyo sana sana tunajikita hao wagonjwa wa nje ambao wanafika wanatibiwa na kuondoka, wanafika wanatibiwa wanaondoka, wanafika wanatibiwa wanaondoka. Lakini kwa pale daktari anapoona kwamba panahitajika labda mtu apumzishwe masaa kadhaa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi kwa uangalizi labda wa wataalamu wa afya, tunafanya pia. Ndio.
Kwa mujibu wa zahanati zingine, wakati mwingine ikifika jioni inafungwa, ina maana usiku hazifanyi huduma. Je, zahanati yetu ya Iwe Nuru ni 24 hours ama kama ilivyo kawaida hospitali zingine?
Asante sana mtangazaji. Sisi kwa sababu tumeanza leo tarehe 1 mwezi wa 8, tutakuwa tunakwenda mpaka saa 2 usiku, lakini baada ya muda, kwa sababu sasa hivi ni lazima tuko tunayafahamu mazingira na kufahamu hiki kiko wapi na nini, lakini baada ya hapo tutaanza shift ambazo tutakuwa tunafanya kwenye masaa 24 ili tuweze kuwahudumia wananchi.
Ubora wa Iwe Nuru na tofauti yake na kwingine ni ipi? Kwamba mtu akija hapa kuna kitu special anakipata tofauti na kwingine akienda.
Mimi nafikiri sisi customer care yetu ni nzuri na huduma karibu zote, kwa sababu tuna karibu dawa zote zinapatikana ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye kituo, kwenye zahanati, karibu zote zipo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tuna na mgonjwa na kuongea naye kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo nafikiri ubora wetu ni huo, na tuna wataalamu wazuri, wataalamu wapo wazuri kabisa na wapo wa kutosha kwa level yetu ya zahanati ya dispensary. Ndio.
Mtu atajiuliza labda mke wake anataka kujifungua hapa, anaweza kalala?
Kwa level ya zahanati nafikiri hawezi kulala, lakini hatujaanza kutoa hii huduma hiyo bado. Kuna vitu ambavyo tunavikamilisha tuanze kutoa huduma ya wajawazito kwa sasa bado, pamoja na kliniki ya watoto wadogo bado.
Unaambia nini jamii ya watu wa Tabora ambao wanakutazama muda huu kupitia Uhai Online TV, juu ya wale wote ambao watamani kuja huku, wengine walikuwa wanakwenda kwingine, lakini hapa sasa ni kipya hichi, hasa wakazi wa Bomba Mzinga. Lipi lako kubwa ambao unataka kuambia?
Waje kama ulivyo. Kwa mfano wewe umeona, umetembea, umeona majengo, umeona miundombinu yetu ni rafiki mizuri, haina shida kwa wahitaji au kwa wagonjwa. Lakini kama nilivyokuambia tuna wataalamu wazuri na wa kutosha kwenye level yetu ya dispensary. Kwa maana hiyo mimi nawaahidi kabisa kwamba wakija hapa tutawahudumia vizuri. Tutawahudumia vizuri kabisa.